Tukitimka sasa ni kwamba mabingwa wa dunia mara nne katika mbio za mita 1500 Faith Kipyegon na bingwa wa michezo ya Olimpiki mbio za mita 800 kwa wanawake Mary Moraa wanatarajiwa kutimka katika mashindano ya Athlos jijini New York nchini Marekani. Kipyegon, bingwa mara mbili wa Olimpiki katika mbio za mita 1500 kwa wanawake, atachuana na Mkenya Susan Ejore, Jessica Hull wa Australia, Gaddafi Gai na Freeland Haulu wa Wabeshi na Nikki Hiltz wa Marekani. Moraa ambaye alishindwa kutetea taji lake la dunia la mbio za mita 800 huko Tokyo atakuwa katika mstari wa kuanzia dhidi ya Keely Hutchinson wa Uingereza, Tsige Duguma wa Uhabeshi, mshindi wa medali ya fedha za dunia ambaye ni Georgia Bell na Natoya Goule wa kule Jamaica.
It's all about enjoying the race. This is the last race of the season, and it's so nice to just finish the season in a beautiful way, whereby you just finish winning and go back home and have just rest and enjoy the holiday with the family. And that is what I'm looking for. Just, a beautiful race is just to enjoy and run a beautiful race where there's no drama, where there's just, it's you and the fans and the other athletes. So it's really fun. They're learning a lot. Now that I'm still running with them, they're learning a lot from me. And they're like, yeah, we are now getting motivated to know that when you move to a longer distance, 1500 is still in safe hands for Kenyans. So I hope they will do an amazing job, and I will leave the baton to them and move to just longer distance. And I'm confident that they will do so. They are very strong and coming up in a very good way.
Kila laheri kwa wanariadha wa Kenya ambao